Mtazamaji wa TV Sikonge, leo tuko Mwanamkola. Haya ndio mazingira mazuri ya Mwanamkola. Tumekuja kukutana na kikundi cha Wise Arts Group, wanafanya yao. Unaona? Sasa tumeamua kabisa sasa hivi kukuza sanaa wilayani Sikonge. Hawa kama mlivyoona watazamaji, hawa ni wasanii baadhi wa Wise Arts Group. Hapa niko na mrembo. Mrembo, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Pili Ramadhani.
Unaitwa Pili Ramadhani. Nyinyi ni kundi la Wise Arts Group, limekuwa gumzo sana hapa mjini Sikonge.
Ndio.
Unaona? Sasa changamoto gani ambazo mnazipata ili kudumisha group la Wise Arts Group?
Kwanza maneno mengi, kudharauliwa na kubezwa. Tukipita mtaani tunaonekana tuna kazi za kufanya kama sisi wanawake au wasichana wa rika langu. Tunaonekana ni kama malaya fulani hivi. Kwa hiyo inapelekea hata wazazi wetu kutokutuamini. Lakini na imani ipo siku moja tutatoboa, na hapo ndipo watakapoweka heshima kwetu.
Ndugu mtazamaji wa TTV Sikonge, huyu ni Pili Ramadhani kutoka Wise Arts Group. Nimemuuliza kwamba ni changamoto gani ambazo wanazipata ili kudumisha kundi la Wise Arts Group. Kasema wanabezwa sana. Wanawake wengi wakijiunga wanaambiwa ni maraya. Lakini sijajua kama ni kweli, lakini inamaanisha si kweli. Sasa ngoje sasa nikamkabidhi mic mwingine, mtazamaji mahiri kabisa, anaitwa Chadogi Lendo Langa Maitumbwa. Huyu hapa jamaa Chapombe Kagambo, lakini leo anakuja na kitu kimoja hatari.
Halo.
Tumuulize kaka, vipi?
Receiving.
Mzungu huyu anasema receiving. Receiving maana yake nini?
Mambo matamu, mambo matamu yani.
Mambo matamu.
Nimepokelewa salamu yako yani, nakwambia receiving yani, nimeshaipokea salamu yako.
Kaka, mbona nywele yako ziko rafu sana?
Kwa sababu haziko simple.
Ndio maana huwa ananikosha sana mshikaji wangu, sema nikipangana naye kwenye sini jamaa huwa ananitoaga nishai kabisa. Lakini sio kesi sana. Leo tuko MWANALYANDU location na huyu jamaa anacheza katika filamu ya MWANALYANDU.
Naam.
Sasa sijajua changamoto anazopitia katika hiyo filamu ya MWANALYANDU.
Changamoto. Unajua mwanzo wa jambo huwa linaanza na moto sana. Lakini hapo katikati kunakuwaga kweli na changamoto. Sasa kwa kuwa ndo tumeanza, changamoto inajionyesha kwamba ni kasi tu, kutokujituma na kuonesha moyo wa kufanya jambo fulani. Lakini kama wote wataamua kubadilika na kujua wanafanya nini, sidhani kama kuna changamoto nyingine, kwa sababu waliopo naona ni jinsi gani wameamua kushika script, hawasumbui, yani sini zinaenda haraka haraka tu.
Okay. Bwana Receiving, anajua hapa sasa hivi wapenzi mashabiki zako umewabadilishia namna ya uchezaji.
Naam.
Katika Kaniki Nyeusi nakumbuka umecheza katika Mlevi Kagambo, lakini sasa hivi umekuja katika normal situation. Sasa unawaambia nini mashabiki zako wanaokusubiri kwa hamu?
Mimi nachowaambia ni kitu kimoja tu kwamba wakae mkao wa kula. MWANALYANDU ni story ambayo imebeba maudhui mengi sana ambayo yanafundisha na kuonya. Umeona? Kwa hiyo wapenda burudani wasubiri sehemu za burudani, wapenda kuelimika wasubiri sehemu za kuelimisha, na wanaopenda kuona mafundisho baadhi basi na wenyewe watulie vile vile katika nafasi yao. MWANALYANDU ni story ambayo imebeba vitu vingi sana na ni vitamu, naamini endapo itafika machoni kwao kutakuwa na like nyingi sana yani.
Oh, kwa katika filamu ya MWANALYANDU umetumia jina gani?
Ndolanga.
Ya, huyu Ndolanga. Kwa hiyo tumsubiri, mashabiki wa Ndolanga wamsubiri katika filamu ya MWANALYANDU.
Yeah.
Niko na Rasta. Rasta never die.
Yes, Rastaman conquer the Babylon.
Huyu unaitwa nani?
Yeah, naitwa Joseph Kasuku.
Joseph Kasuku.
Yes.
Wewe ni nani?
Mi ni msanii.
Wewe ni msanii wa kundi gani?
Yeah. Wa kikundi cha Wise Arts Group.
Ya, hivi changamoto zipi mnazozipata hapa wilayani Sikonge?
Ndio.
Kwa sababu kama sikosei nakumbuka kwamba ndo kundi la kwanza kuanzishwa hapa wilayani Sikonge.
Yeah, ni kweli kabisa.
Je, ni changamoto gani ambazo unazipata?
Yeah, okay. Kuna changamoto nyingi sana. Ya, ikiwemo kama upungufu wa cast, lakini pia wakati mwingine kuna upungufu wa production. Sawa? Kwa hiyo mapungufu ni kama hayo. Lakini sasa kitu ambacho tunawaomba, sawa, ni support yenu na muhakikishe kwamba hichi kikundi kinaenda mbali, kwa sababu kama hichi kikundi kitaenda mbali, ina maana Sikonge yetu itapata jina, eh? Na vijana wengi watapata ajira, wataacha mambo ya kukabakaba mtaani na vitu vingine kama faida. Kuna miradi mingi ambayo itaanzishwa hapa pia kupitia hichi kikundi na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo jamani, tunaomba support yenu sana, vitu kama hivyo jamani.
Niko na mwalimu wa Wise Arts Group. Habari kaka?
Fresh.
Fresh. Unaitwa nani?
Yule boy la mtumba, Shesha boy.
Shesha Baria, Fagi, Nando Miguga, ugali chumvi butu pala. Jina rahisi niite Faraji Gilbert Msongela.
Faraji Gilbert Msongela, uliamua nini kuanzisha kundi la sanaa hapa wilayani Sikonge?
Ya, nahisi sanaa ipo damuni kwangu, sanaa ni kipaji changu ambacho baada ya kugundua niona kama vile sasa tuanze kuanzisha mapambano hapa wilayani Sikonge, tufike sehemu fulani. Hivyo nashukuru Mungu, inshallah niseme kwamba kwa juhudi zangu na za watu ambao wananiunga mkono tumefikisha sanaa sehemu fulani.
Okay, ndugu mtazamaji wa TV Sikonge, huyu ndo Boira Mtumba, Faraji ya Msongela. Huyu ndo mwandishi wa hadithi zote au wa filamu zote ambazo kuziona hapa wilayani Sikonge. Kwa hiyo sasa najua ana machache, ana mengi sana ya kuongea na nyinyi watazamaji wa TV Sikonge, lakini kubwa zaidi nataka tumuulize. Je, unategemea nini au una mpango gani kuhusu kundi la Wise Arts Group?
Wise Arts Group, oh, Wise Arts Group never die. I think kwamba hapa ni kama vile mwanzo tunachokonoa chokonoa, lakini malengo na matumaini yetu tufike mbali, na hilo lazima litafanyika. Kwa mfano, nadhani mpaka sasa hivi unafahamu kwamba tushafanya kazi nyingi, tushaanza na demo ya Playboy kijijini, tulifanya na Ratizo Mnyama, lakini pia tukaendelea kusonga, tukapambana, tukafanya kazi zingine ambazo zingine hazikufanikiwa. Tunashukuru Mungu, tukaja tukaibuka na kazi moja inaitwa Baada ya Ndoa Yangu, ikahiti mtaani. Tukaja tukafanya juzi kati Karike Nyeusi pamoja na Thamani Yangu, ikatikisha mtaani. Lakini pia tuna demo ya Mistake iko mtandaoni, na sasa tumekuja na kazi nyingine ya MWANALYANDU, na hii kazi ni Bakola, ni hatari. Hii ni uthibitisho kusema kwamba Wise Arts Group hapo naionea mbali kabisa.
Okay, naona wasanii wengi hawa ndio wasanii wa kucheza MWANALYANDU na wewe ndio mwalimu wao. Sasa kwa haraka haraka ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa sasa hivi ili kukamilisha MWANALYANDU?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi ambazo hazikosi katika swala zima la sanaa, lakini hizi za kwenye kikundi, mimi na wasanii wangu, hizo ni kawaida na ninazimudu. Lakini kuna changamoto ambayo mpaka sasa hivi inanisumbua ni watu kuweka bifu na mimi, mikunjo. Sasa sijajua kwa sababu gani, ila mimi naamini ni kwa sababu ya mafanikio yangu kwamba sikati tamaa, napambana. Kwa hiyo najaribu kila njia ya kuweka mikunjo, lakini kwa sababu Mungu yupo tunachana.
Okay, unawaambia nini wapenzi wa sanaa ya maigizo hapa wilayani Sikonge ambao wanakuangalia sasa hivi? Kwa sababu uko location na bado una haso. Natumaini umesema kuna upungufu wa vyakula, kasti, unaona? Sasa unawaambia nini sasa? Je, ungepata kupata support gani kati hivyo vitu ulivyovitaja?
Cha kwanza kabisa nizungumzie sanaa. Sanaa ni upendo, sanaa ni undugu. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Hiyo masuala ya kukunjiana, kuweka uzibe, kwenda kwa sangoma, kwa mzee Matigwa haifai. Issue ni tushirikiane, tupendane, au sio? Mimi nataka tusapotiane. Changamoto ya vikuwa na vikundi vingi mimi ndio naihitaji, lakini sasa sio tukunjiane, tuzibiane. Kwa sababu kama tukifanya kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi tutashirikiana. Tuna ndugu zetu kutoka Tutuo, tuna ndugu zetu kutoka Ipole, Usunga na wapi. Sisi tutakuwa tuwe ni ndugu na tushirikiane. Hilo ndio nahitaji kubwa. Kuhusu masuala ya chakula na nini location, hayo hayanisumbui, ila wasanii tushirikiane, tusiendane kwa sangoma.